Kinyamia na ibaki nyamang'aliu. Kwa hivyo kuna mwanamke pia alifanya hivyo, sio mbali, hapa hapa duniani, hapa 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 magharibi mwa nchi hii. Mume wake alisafiri akaenda mbali na akapigia mpango wake wa kando, akamwambia, baba, njoo leo tufanye ile kitu unataka. Njoo baba, kuja. Waja jamaa washe mpio, akapelekwa huko. Sasa watu wengine wakapiga simu, simu ni mzuri, wakaambia ule, kuna mwanaume ameingia kwako bwana. Jamaa alisafiri alikoenda, alifika saa 9. Etwana ringi monge pigi. Ibo ibo ngatwana ringi pigi. Ichogoro kitanda kadoche. Mungu akawa na neema na hewa ya asubuhi ikamfufua na akaishi. Leo ameokoka, anasema Yesu ni Bwana. Haleluya! Mwanaume alitoka wapi? Mbali. Kwa hivyo ninyi wamama, hata kama mnapiga kelele, munapendwa. Anza kujiuliza ni nini kinatoa huyo mwanaume kwako? Ni maneno yapi ambayo yamemtoa huyo mwanamume kwako? Biblia inasema hivi, that it is good and better for a man even to sleep on top of the roof than to sleep with a nagging wife in the same roof, in the same house. Okay? Ni heri mwanamume alale hata katika paa ya nyumba kuliko kulala na mwanamke mwenye mdomo, mwenye maneno mengi katika rumu moja, na sio rumu moja peke yake, katika kitanda moja, katika blanketi, hata utabercha na tii. Haleluya! Hata ututilo. Mimi nawasaidia wamama, mkitaka dumu, nyenyekea. Haleluya! Ukiwa karibu na mama, mwambie nyenyekea kwa huyo mzee, nyenyekea. Hata akiwa mlevi, nyenyekea. Kama umesoma kushinda yeye, nyenyekea. Kama mshahara yako ni kubwa kushinda yake, nyenyekea. Kama umenona kushinda yeye, mzee. Hata kama huyo mama ni mweusi, fanya nini? Penda yeye. Hata kama shepu imeharibika, penda yeye. Hata kama moja ngiti, penda yeye. Ulipata yeye kama ako the best amidst all the women in this world. Praise the living God. Love her. Yeah. I'm speaking because I have one and I love her. Kisikia muda anacheza cheza hapo, atajua hajui. Atajua hajui. The last point. The last point. Point ya mwisho. Nataka nitaje kila mtu basi. Hallelujah. It's a time to retire. Kuna wakati wa kustaafu. Wanaume, don't remain to be managers of your home for all years. You are at the age of 90, you are still a manager. You are at the age of 100, you are still a manager in your home. Praise the living God. Mpaka watoto wako wana wajukuu, wewe bado ni manager. Panga familia yako kabla hujazeeka. Pata wajukuu, watoto wako bado hujawagawia shamba. Hebere ngairu nda title deed pe bonge boss. Mimi ni manager. Ukikufa unaacha watoto wakifanya nini? Wakipigana. Gawa shamba mapema. Stop being a manager forever. My father died at the age of 87. He had already handed over managerial skills and the other duties in his home. He handed over.
Alikuwa mtu mkali, ikafika time akaanza kuchoka. Akikuwa mkali tuko tu hapa karibu sana, baba wache ukali. Mambo ya dede mmoja mwa baba. Kodula pako tamara wasi ya moja mtabo muteni. Chaka chaka ngitwa na maana everybody manage yours. Wale ambao wako responsible, shauri yao. So watoto pia mkuwe wazuri. Baba akikugawia shamba hapana uza. Ebiche gwelari kasa kikodisi toka magoroni. Kaya na berge kiboya. Ebun ko nyibonga bonga babura ki nyoki cholong be. Abere do kidogo fangeje. Eh? Sikiliza vizuri. There is time for you to retire. Old men who are here, retire when you are still somehow strong. Hand over authority of your family. You see, the Bible says, huyu mtu ambaye anaitwa Eli alifika umri wa miaka 99. Alikuwa bado ni kuhani. Amewacha watoto wamekuwa careless with life. Ikafika time katika mstari mlango unaofuata wakaenda vita. Na walikuwa with the Ark of Covenant. And the Bible says katika vita hivyo wana wa Israeli wapiganaji wakanyang'anywa the Ark of Covenant. Na watoto wake wawili wakauawa. Na Biblia inasema mtu mmoja kutoka katika familia ya Benjamin akasurvive, akakuja akikimbia, akafika penye Eli hapo. Mzee akauliza nini mbaya? Akaambiwa kwamba the Ark of Covenant has been taken away. Na akaambiwa kwamba watoto wako wawili wameuawa. Na Biblia inasema mzee akashituka na akaanguka kwa mgongo wake, akafa. Authority was not handed over. Praise the Lord. Pass over the baton of leadership in your family. Pass over the leadership to your children when it is still the right time. Usikufe kama Eli. Bwana asifiwe. Don't die like Eli. Don't die like Eli. Hand over leadership when you are still sober. Hallelujah. Eh? Nafika mahali askofu anafanya nini? Anastaafu. Very right. Inafika time rais anafanya nini? Anastaafu. Inafika mwalimu anafanya nini? Anastaafu. Staafu. Ambia jirani yako wewe pia staafu. Members of the family, make sure kama wewe ni mzee uko hapa and you are over 70 years. By the time you are 70, your children are 50. And you have not given them the land. Toka hapa enda fikiria kila ambacho huyu mchungaji anasema. Enda gawa hiyo shamba. Peana watoto authority. Simu nipigie makofi. Retire. Finally. Finally. Utavuna ulicho. Ukipanda usharati, ukipanda ujinga, vuna ujinga. Ukipanda laziness, ugoigoi, utavuna ugoigoi. Ukipanda uchawi, utavuna uchawi. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako utavuna kile ambacho unapanda saa hii. Saa hii, saa hii. Ulichokipanda ndicho utakacho. Kama mwanaume ulitaliki mke wako, ukatenga watoto wako, wakati utafika utavuna ulichopanda. Watoto wakisucceed, ebige ngoja kitegele more betwan. Ebe luangire nguru. Ebe shana kitongoya mami monge soruwari. Eh? Mama amepambana, watoto wamesoma. Yisko nyiko kwa changa. Ebe leo, ebe twan, hakuna mtu amesomesha kama mimi. Na unajua watu wenye unakunywa na wao wanakujua. Kuna mwenye anakuambia irwa. Abanga ngwenga ingala yo ngai mgeje na grogo. Eh? Kila mtu anajua wajomba ndio walifanya kazi. Kanisa ndio lilifanya kazi. Sponsors ndio walifanya kazi. Ikifika time ebiji konjo ni ruoi bali ebe odimo.
Utavuna. Wamama, huyo mzee ametoroka, usitoroke. Mimi napenda kuambia wamama, don't leave your home because by that time huyu mwanaume amekuharibu. Shape yako ilikuwa mzuri, imefanya nini? Sura yako ilikuwa very sharp, lakini sasa hii jamaa ameguza guza, imeharibika. Unaenda wapi? Kaa hapo, lea watoto. Hata akienda wapi atarudi wapi? P.O. Box nyumba kebu kodeko cha kiboigo la kitere usako da kwena dan makini mong bongo yo edomu yo ngane ichan kere lu kinyemi pitisha eh.
Mpaka hiyo ukali.
Si alikuwa anakula raha wakati alikuwa na pesa, alikuwa anakula wapi? Wakati alikuwa na mfuko mzito, alikuwa anakula wapi? Ikiisha ebe bongo nyimo ngeba la rokoroko ebe kwa kiruma yo tena ebe kilonga yo akilongo imongo za kilongo enda oga bwana, enda oga. Ni tahadhari kwa wanaume. I'm saying so, na tahadharisha wanaume. Stay close to your family when you are still strong. Eat with your wife and your children when your pocket is still heavy. Home. Build your house when you still have money. Don't wait until you retire. That's the time you say, "Beka duko nyong dito girumu ya rekona. Hebu netunga kiguango, kajong dito kona lai." You are the most careless man in this world. You are very useless. Pigeni mimi makofi bwana, mimi napenda hii mama. Umetusi huyu mama, umetikana wasichana wa makabila zote. Kenya tuko na makabila karibu 49 sasa hizi. Kuna wengine wanaitwa Elimolo, they are only 99 every year. Mimi ni mwalimu wa historia. Mmoja akizaliwa, mwingine anakufa. They are just 99. Wanaishi at the shores of Lake Turkana. Wanakula samaki huko. Umeonja paka Elimolo, the last tribe in this world. Then you are coming back to your wife when you are tired. Wakati gia zote zimeharibika. You are not coming back at I have come back home. Unaimba wimbo, jumbe nipeleke kwetu jumbe. Nimelewa sana, sina pa kulala, nipeleke kwetu jumbe. Wewe ni bure sana. Haleluya. Wanaume turudi wapi? Lea watoto wako. Don't bring up the children of strangers. Ati umeenda umeoa mama mwenye ako na watoto tatu, alafu anakuambia hata majina oh, andika kwa jina yako. Wewe chunga, utavuna ulicho. Watoto wakifanikiwa, utakuja jioni, walikuwa wanachukuanga koti yako wanahang. Hiyo siku kuja jioni, mlango imefungwa, unabaki mlangoni, unashangaa leo watu kwa hii boma wameenda wapi? Unajua wanaume wamezoea kuita wanawake wakati wa
Watu
watu
wa kwangu.
Watu leo kwa hii boma wameenda.
Anajumlisha wote.
Unakaa jirani ndiye anafika jo nyinyi soma na kane agwata tungalu. Ukipiga simu haichukuliwi, unaambiwa we mzee abang'andu kuni kopa, rudi kwa wapi? Rudi kwa bibi. Na sasa hiyo uliharibu historia nyuma, uliharibu ushuhuda, utavuna ulichopanda. Mungu wa mbinguni awabariki sana.